Mkimwamini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Haitoshi tu kumwamini Mungu, mkiamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama mtu anataka mafanikio, kanuni mojawapo ya mafanikio iko hapa, kuamini manabii wa Mungu. Sasa kwa nyakati hizi zilikuwa ni za kinabii, na hawa tunasema walikuwa ni manabii, kwa ni zama za kinabii. Hapakuwepo na wafundishaji wala wachungaji, ila walikuwepo kwa jina la manabii. Ninapenda hii sentensi inasema waaminini manabii wake. Ina maana kuna manabii wasio wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mtakapowaamini hao manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Maisha ambayo tunaishi ni kanuni. Kwa hiyo kanuni, ubaya wa kanuni ni kwamba ukivunja umeharibu. Kwa mfano, kuna kanuni moja ambayo inasema kitu kikitupa juu, uzito wake utakifanya kitarudi wapi? Chini. Kanuni ya nguvu ya mvutano. Kwa hiyo haijalishi huyu ni mpiga maombi hata kama unafunga siku 10, siku 40, ukirushwa juu utatua nini? Hiyo ni kanuni. Piga picha kwa mfano, unaenda airport pale Kilimanjaro International Airport. Unafika pale unaambiwa ndege ambayo inaondoka leo, kuna ndege mbili ambazo zinaondoka leo. Ndege ambayo inaondoka ya kwanza, hii ndege inaendeshwa na Pastor Mabamba. Pastor Mabamba bwana ni mtu wa Mungu. Pastor Mabamba hajawahi kunywa pombe, hajawahi kuvuta sigara, hajawahi kumpiga mke wake, hajawahi kufanya matendo yote ambayo tunayajua ni matendo ya uovu, hajawahi kuiba. Yaani Pastor Mabamba ana upako. Pastor Mabamba anaponyaga wagonjwa kwa maombi. Pastor Mabamba ana uzoefu mkubwa wa kufunga, anafunga siku 40 kama Yesu, mchana na usiku, hajawahi kula akifunga. Lakini huyu Pastor Mabamba kuanzia azaliwe hajawahi kupanda ndege, na leo ndio mara yake ya kwanza kupanda ndege, na sio tu kupanda, leo ndio atarusha ndege kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sababu anamwamini Mungu, yupo tayari kurusha nini? Ndege. Hiyo ni ndege ya kwanza. Ndege ya pili unaambiwa bwana, hii ndege bwana inaendeshwa na Peter. Peter hajui mlango wa kanisa, hajui mlango wa msikiti, hajui Mungu wa mbinguni. Huyu Peter anakula wanyama ovyo ovyo, nyoka, anakula sijui nini. Yaani huyu Peter ni mlevi, yani ni chakali chakali. Kwanza ndio kwanza ana wake 500 na amefukuza mwingine. Yaani huyu Peter ana kesi nyingi za uuaji. Lakini huyu Peter ni rubani mashuhuri, tena anaendeshaga ndege za vita, vita kalikali. Yaani yeye ndio rubani mashuhuri na ana uzoefu wa kurusha ndege takriban miaka 40. Leo atakuwa tayari kurusha hii ndege. Wewe utasafiri na ndege ipi? Bila maswali utasafiri na ndege ya nani? Ya Peter. Kwa nini? Kwa sababu ndege hairushwi na nini? Na Biblia au maombi au kiroho. Ni kwamba Peter huyu anazijua kanuni za kurusha nini? Kwa hiyo maisha haya ni kanuni. Si mnakumbuka hata kuna watu fulani wa Kristo fulani waliwahi kwenda mahali fulani wakasema wanaenda kusafiri bila visa, kwamba Biblia ndio nini? Ndio visa. Maisha haya yanaenda kwa kanuni. Sasa moja ya kanuni za msingi ambazo Mungu ameziweka, moja ya kanuni za msingi ambazo ameziweka katika mafanikio. Aha. Sasa kanuni mojawapo ni kwamba Mungu ameweka kanuni ya watu wa kawaida, yani watu wa kawaida, yani mimi na wewe, kupata nguvu za kiroho, kupata nguvu za kimwili, kupata nguvu za kiakili, kupata nguvu za kiuchumi, kupata nguvu za hali zote za maisha kupitia kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kabisa kwamba pamoja na tunaye mwombezi, pamoja na tunaye Mwokozi Yesu Kristo, lakini kanuni mojawapo ambayo ameiweka ya watu kupata mambo, ameiweka dhidi ya watumishi wake. Haleluya. Zamani watumishi wa Mungu waliitwa tofauti tofauti. Kuna nyakati watumishi wa Mungu waliitwa makuhani, waliitwa manabii, waliitwa kwa majina tofauti tofauti. Lakini leo hii hawa watumishi wa Mungu tunaweza tukasema wanaitwa wachungaji, wanaitwa wainjilisti, wanaitwa kwa majina mbalimbali, wazee wa kanisa wanaitwa kwa majina mbalimbali, lakini kimsingi hawa watu ni watumishi wa Mungu. Mungu anaweka nguvu yake kwa watu kama hawa ili waweze kufanya jambo kwa watu wengine. Tutajifunza katika Mambo ya Nyakati sura ya pili hapo. Mambo ya Nyakati sura ya pili na Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 ile fungu la 20. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 fungu la 20. Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika Tekoa. Nao walikuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni iko hapo. Anasema mkimwamini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Haitoshi tu kumwamini Mungu, mkiamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama mtu anataka mafanikio, kanuni mojawapo ya mafanikio iko hapa, kuamini manabii wa Mungu. Sasa kwa nyakati hizi zilikuwa ni za kinabii, na hawa tunasema walikuwa ni manabii, kwa ni zama za kinabii. Hapakuwepo na wafundishaji wala wachungaji, ila walikuwepo kwa jina la manabii. Ninapenda hii sentence inasema waaminini manabii wake. Ina maana kuna manabii wasio wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mtakapowaamini hao manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Oh Mungu, mchungaji, mimi ninaomba sifanikiwa, sifanikiwi kwenye maisha yako. Kanuni namba 1, amini watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Wafalme sura ya 17 fungu la kwanza. Waraka wa kwanza wa Wafalme sura ya 17 fungu la kwanza. Hebu tusome hapo. Tusome pamoja, sinaamini mna Biblia, mgeuke kwenye Biblia zenu tusome.
Basi Eliya Mtishbi wa Wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu,
Akamwambia Ahabu mfalme,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
ambaye ninasimama mbele zake,
ambaye ninasimama mbele zake,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno la Bwana.
ila kwa neno langu lake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamaa anasema hakutakuwa na mvua wala umande ila kwa neno la nani?
langu mimi mwenyewe. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameshaiweka ndani ya watumishi wake. Sio kwa neno la Bwana, anasema kwa neno langu hakutakuwa na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna mtu ana uwezo wa kuleta mvua au kukatisha mvua, kitu ambacho shetani anachokifanya katika kila aina ya mafundisho, shetani anahakikisha analeta upotoshaji. Unajua Wakristo wengi wanadhani upotoshaji wa shetani ni wa mambo machache machache kama vile Sabato, lakini shetani anapotosha kila aina ya fundisho. Kwa mfano, saa hizi shetani anapotosha na kusema ya kwamba Mungu alishaweka Yesu ni mwombezi wetu na ndiyo anaweza kufanya kila kitu, tunaomba moja kwa moja kwa Yesu, hatuna haja ya kuendea mwanadamu. Lakini niwaambie, moja ya kanuni ambazo Mungu ameziweka ni watumishi wake kufanya mambo duniani mbadala wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usinichukulie poa. Haleluya. Usinichukulie poa. Usije ukamchukulia mtumishi wa Mungu poa. Na hii shida kwenye hili dhehebu letu hili ndio tuna hii shida sana. Kwa sababu gani? Sisi tunaamini watumishi wa Mungu kazi yao ni kusaini tu. Unasikia, pastor, nimekuletea usaini hapa, nisainie hapa. Huyo ni labda mkurugenzi wa idara fulani, nisainie hapa pastor. Yaani mlishaona pastor kazi yake ni kusaini. Pastor kazi yake ni zaidi ya kusaini. Mikono ya kichungaji, mikono ya kitumishi sio kusaini. Mikono yake ni kufanya mambo yaliyo extraordinary kwa ajili yako. Kwa kupata fursa ya kujadiliana lesoni na mchungaji, usidhani kwamba we na yeye ni level moja. Mimi nitawaambia hili waziwazi kwa sababu hamtawahi kusikia pasta akiwaambia hivyo. Kwa sababu pasta wenu akiwaambia kitu kama hicho, mtasema sasa huyu pasta huyu analeta mgogoro na mimi. Kwa hiyo unakuta kila pasta hawezi kuongea jambo kama hili, ila mimi nitawaambia. Nawapatia neno jingine, Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati 34 fungu la 9.
Nasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima,
Linasemaje? Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima,
maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Funika Biblia yako. Yoshua alikuwa amejaa roho ya nini? Ya hekima. Sababu alimwomba Mungu? Hakumwomba Mungu eti oh, huwa kuna yule mwombaji anaitwa Sulemani. Hata huwa sisi tunaomba kama Sulemani, tunasema Mungu nipatie hekima kama nani? Tena hili ombi eti ndio huwa linaonekana la maana. Eti Mungu nipatie roho ya hekima kama ya Sulemani ambaye hakuomba vyote. Kwanza nikwambie, kama wewe unaomba hivyo ubadilishe, kwa sababu Sulemani hakuomba vyote, alikuwa navyo. Hakuomba vyote kwa sababu alikuwa navyo. Kwani hamjui kwamba Sulemani alitunziwa fedha mpaka za ujenzi na baba yake? Alikuwa na kila kitu. Baba yake aliweka akiba hadi ya ujenzi. Sulemani anazaliwa familia yenye kila kitu. Halafu na wewe unajikuta eti oh, Mungu nipatie roho ya hekima, maana Sulemani ndo aliomba hichi. Sulemani alikuwa na vyote kasoro hekima. Hekima tu ndo alikuwa hana, lakini vingine alikuwa navyo. Lakini hii hekima nayo ambayo alimwomba Mungu, hapa Biblia inasema Yoshua alikuwa na hekima hiyo hiyo, ila hakumwomba Mungu, alipewa na Musa. Ina maana hata saa nyingine kuna maombi unayaomba Mungu anashangaa. Anasema hivi, wewe unapoteza muda wako, mbona hili jambo nilishamwachia fulani hapo analo, ana uwezo wa kukupa.
Unajua kupata hekima ni kitu ambacho ni kigumu. Hekima, kupata hekima. Ila Biblia inasema Yoshua alijazwa na hekima kwa sababu Musa alimwekea nini? Mikono yake. Sasa si ndio tukianza kutoka kanisani ataanza kumshika mchungaji mkono. Haleluya. Shika mchungaji ni mkono. Mimi huwa nashangaa hata washiriki wengine wanasema, pasta hajawahi kunitembelea, hajawahi kufanya nini. Wewe ulishamwambia pasta karibu nyumbani. Hivi twende tuna ukweli, kanisa lenu lina watu wangapi? Tuchukulie 300. Tuchukulie 300 ni watu hai. Kuna wale wa kitabu wale nakuaga hata 2000 wangapi? 300. 300. 300 hao ambao wamekaa, wengine wamekaa huko wapi sijui Bonyokwa, Njiro, Sekei, wapi wapi. Hao wote atawamaliza? Bado ni mtaa. Hapo umeongea ni kanisa moja, bado mtaa. Atawamaliza hao wote? Sana sana atajitahidi kwa wale watu ambao wana issue maalum, ni mgonjwa, kuna msiba, kuna nini, yani kwenye issue maalum. Lakini kusema kuwatembelea tembelea wote, pale kuna wanafunzi sijui wangapi, uanze kutengeneza session za kukaa naye mmoja mmoja. Alafu unakuta mtu ametulia, amesikilizia, anasubiri ratiba ya mchungaji ifanye nini, imfikie. Ngoja nikwambie siri. Wewe ukimwona pastor, mpe appointment, mwambie pastor njoo nyumbani. Hata kama ana ratiba gani nyingine, kwa sababu wewe umemwalika, atafanya nini? Hamjawahi kusoma kakisa fulani, Elisha alikuwa anakatiza, anaenda kuhubiri huko, anaenda kutoa unabii. Mama mmoja Mshunami akawa anamuona, anamwambia njoo nakula hapa nyumbani. Jamaa akaanza kula ta ta ta, yule mama akaanza tena kumwambia baba. Ndio maana jana tulifanya maombi maalum ya mama. Mimi nafahamu hii siri kwenye Biblia. Yule mama akaanza kumchokoza mume wake, anamwambia mume wangu, kuna nabii hapa, kuna mtumishi wa Mungu huwa anapita hapa, anakula kula tu hapa, lakini naona huwa anachoka. Naomba tumjengee chumba cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu ana akili bwana. Anasema tumjengee nyumba ya nini? Ya juu. Siku zote Elisha kama pasta alikuwa anafanya nini? Anapita. Leo hii mama anasema tumjengee nyumba ya juu, awe anafanya nini? Anakaa hapa. Wewe ndio unataka pasta wako akae chini. Mama huyu mjanja anataka pasta akae wapi? Juu. Mimi nawaambia kanuni hizo, nawasaidia. Uzuri sina interest na nyie, nikimaliza zangu naenda zangu da, naendelea na maisha yangu. Anasema akajenga nyumba cha juu. Baada ya kujenga nyumba cha juu, unajua nini kilichofuata? Kuna shida gani hapa nyumbani? Hakuna mtoto. Atakuja mtoto. Mama siku zote alikuwa anaomba ila hakuna mtoto. Saizi anatoa chakula, hakuna mtoto. Akaongeza ukarimu, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana kuna mambo mengine, kuna vitu tu ukivifanya Mungu anafungua baraka. Utang'ang'ana na maombi, utang'ang'ana na maombi, kumbe kuna kanuni za kupokea. Mojawapo ndio hii: heshimu na penda watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkasema hiyo ni agano la kale. Ngoja niwape agano jipya. Warumi 1. Warumi 1 fungu la 11. Warumi 1 fungu la 11. Biblia inasemaje?
Nasema,
Inasemaje?
kwa maana ninatamani sana kuwaona
Paulo huyo anasema, kwa maana ninatamani sana kuwaona nyinyi,
nipate kuwapa karama ya rohoni,
Nipate kuwapa karama ya rohoni
ili mfanye imara.
ili mfanye imara. Sasa niwaulize swali. Nani anatoa karama? Ha? Bwana, sio tunajifunza hapa mafundisho ya uungu wa Mungu. Karama zinatolewa na nini? Sina Roho Mtakatifu. Si ndio anatoa nini? Hapa Paulo anasema ili nipate kuimpart some spiritual gift. Nipate kuwapatia karama za nini? Karama za rohoni ni zipi? Hivi pastor mwenyewe ndio huwa anasoma Bible. Karama za rohoni ni zipi? Ehe. Imani, ehe. Upendo, uvumilivu, ehe. Kiasi, ehe. Utu wema, ehe. Upole, ehe. Mpaka hata kuhubiri, kufundisha, ualimu, ambavyo tunasema anatoa nani? Roho Mtakatifu. Kazi ya nani? Ndume hapo inasema mimi nikiwaona mnapata nini? Ina maana kumbe tu kuna saa nyingine hata ukimuona mchungaji Mabamba tu hivi kuna vitu unavipata. Haleluya! Usisahau hizi kanuni. Japo nafahamu kuna mapasta wengine wanaweza kuwa wanazisikia hivi, wanazitumiaga hizi vibaya kuwanyong'onesha washiriki washindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanazitumia vitu kama hivi kuwafanya sasa washiriki kuwa watumwa. Lakini kuna wengine hawazijui vitu kama hivi, wanawadharau wachungaji, wanawadharau watumishi wa Mungu. Nikwambie, Mungu alishaweka mambo, anasema nikikuona nikakuwekea mikono, umefanya nini? Umepokea. Hata kama huwa mnashuhudia zile ibada maalum za kuwawekea watumishi wa Mungu mikono, mashemasi, wazee wa kanisa, wachungaji, yale maombi huwa yanapigwa kwamba mashemasi hawa jamani, tunawawekea mikono ili wakiosha vyombo vitakate, ili wakifagia kanisa lipendeze. Mliwahi kusikia hilo ombi? Kwa nini anapewa mikono? Afanye mambo yasiyo ya kawaida. Lakini nyie mmewachukulia ni wafagiaji kanisa tu. Paulo anasema natamani nipate kuwaona niwape karama za rohoni. Sasa tumalizie kwa Yesu Kristo. Marko 6 fungu la kwanza. Hapa ndo niliwaambia siku ya Jumamosi kwamba tutamalizia hapa. Marko 6 fungu la kwanza tutaanza kusoma hapa. Ndio.
Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao,
Akafika nchi ya kwao,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake nao wakamfuata.
Na ilipokuwa Sabato,
Na ilipokuwa Sabato, siku ya Sabato,
alianza kufundisha katika sinagogi.
alianza kufundisha. Yesu huyo.
Wengi waliposikia wakashangaa
Wengi wakashangaa wakisema,
wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
huyu ameyapata wapi haya?
Na ni hekima gani hii aliyopewa?
Na ni hekima gani aliyopewa huyu?
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Na nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Miujiza mikubwa wana shida nayo kwa sababu inatendeka kwa mikono yake.
Huyu si yule seremala?
Huyu si seremala. Sasa hapo hapo tunarudia hapo. Kaa hapo kidogo nifafanue, alafu tunaendelea. Yesu alikuwa seremala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ile tukajifunza kuendeleza kilichofanya nini? Kilichoanzishwa. Yesu ni mtoto wa Mungu, amekuja kufanya mambo ya kimungu, lakini bado alilanda mbao. Alifanya kusudi la baba yake. Sasa wanasema huyu jamaa anatenda miujiza. Shida yao ni nini? Ni mikono. Wanasema mikono yake hii ya useremala ndio inatenda hii miujiza mikubwa. Unajua kwa nini wanashangaa ya useremala na miujiza? Kwa sababu Yesu alikuwa anafanya kazi ya useremala kama seremala mwingine. Yaani Yesu alikuwa asemi eti piu kiwe kiti. Ilikuwa ikifika muda wa kulanda mbao anafanya nini? Ikifika muda wa kupiga msasa anafanya nini? Kwa hiyo ile kazi ya useremala nayo ilikuwa inamchukua kama vile seremala mwingine. Saa nyingine kiti kinajipinda, anarekebisha kidogo. Sasa mtu anajikuta anamwanga, huyu jamaa mwenyewe aliniuzia kile kiti, alafu nikamrudishia kwamba hajatengeneza vizuri. Leo hii mikono yake ambayo ilishindwa kutengeneza mbao zikawa sawa, aniwekee mimi. Ehe.
Mwana wa Mariamu,
Mwana wa Mariamu. Mariamu alikuwa na kesi. Kesi yake moja ni kwamba alizaa Yesu before hajaolewa.
ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda,
Na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda, au ndugu zake Yesu wanawafahamu vizuri kwa majina yake na maumbu yake.
wapo hapa kwetu.
Hapo Biblia ilifunika kidogo. Na dada zake wapo naye humu kwetu. Yaani si dada zake ndo hao, hata huwa tunawachapa saundi.
Wakajikwaa kwake.
Wakajikwaa nini? Sema sasa ndugu zake wenyewe tunawaona hao. Dada zake wenyewe, dada yake yule anatembea na yule kijana pale. Ha, huyu mtu. Wakajikwaa kwake. Ehe.
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe,
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe.
kwa jamaa zake na nyumbani kwake.
Kwa jamaa zake na nyumbani kwake.
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote
isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache
isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
akawaponya.
Basi tuishie hapo. Kwa nini aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache? Wagonjwa wengine walikataa, wakasema hii mikono yenyewe inatengeneza mbao mbovu, ndio ije niwekee niponye. Biblia inasema hakuweza kutenda muujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliweka mikono yake kwa wagonjwa wangapi? Sio kwa sababu Yesu alikuwa hana upako, sio kwa sababu Yesu, upako maana yake ni nguvu za kiroho, sio kwa sababu Yesu alikuwa hana imani, ila kwa sababu wao walimzoea sana. Sasa moja ya kanuni ambayo natamani niwafungue kabisa hivi ni kwamba Yesu alienda kwenye nchi yake, hawakupokea miujiza kwa sababu walimzoea, kwa sababu wanamjua, wanafahamu madhaifu, wanafahamu uimara, na hivyo wakampuuza. Mimi nimebahatika kidogo, naweza nikasema kuzunguka makanisa mengi sana. Nikizunguka kwenye makanisa, nikiruhusu tu mlango kwamba jamani, kesho nitakuwa na maombi ya mtu binafsi, kanisa zima wote wanapiga foleni, wanaanza kukuambia pasta, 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 mpaka shida nyingine wanashangaa, mbona hizi shida zina muda mrefu? Najua pasta, mimi kuanzia 2014 unawaza. Kwa hiyo kuanzia mpaka 2014 leo ndio linakuja kushughulikiwa. Moja ya roho ambazo shetani ameweka, Jumamosi niwaambia roho ni tabia. Haleluya. Ni kuhakikisha mnadharauliana. Akija mgeni anaonekana kama nini? So special, kama wa maana sana. Yesu alienda kwao, wakamdharau, hakufanya miujiza. Lakini alitoka kwao, alienda kwa wengine, akatenda miujiza tele, mpaka akawa anakimbia. Nini kilichofanyika? Watu wanafahamiana. Huyu mzee wa kanisa atanisaidia nini? Huyu mzee mwenyewe huyu ana mgogoro na mke wake huyu. Huyu shemasi mwenyewe ana hivi. Huyu pasta mwenyewe ana hiki. Huyu sijui ana nini. Hawakupata miujiza, sio kwa sababu ya nguvu za Yesu, kwa sababu wamemzoea Yesu. Na hili linafanyika mpaka leo. Uponyaji wako yawezekana uko kwa mzee wako wa kanisa. Uponyaji wako yawezekana uko kwa shemasi wako. Uponyaji wako yawezekana uko kwa mchungaji wako. Ila tu kwa sababu sasa huyu pastor ataniambia nini, yeye mwenyewe ana shida. Si kwa sababu mnatujua, yaani unajua ukiwa unamjua mtu sasa Hivi pastor niambie, aniombee mimi niwe tajiri, yeye mwenyewe sio tajiri, yeye mwenyewe namwekea hela ya mafuta, halafu aniombee mimi ni si mbona hajajiombea mwenyewe? Nikwambie, hiyo ni mifumo ambayo Mungu ameiweka. Hamkuwahi kusoma kwamba Yohana alikuwa jangwani huko anakaa, anazurura huko jangwani, ila ngoma ikitoka mjini ikifika watu wanatoka pepo. Hamkuwahi kusoma ya kwamba Paulo, lakini akitoka tu kidogo anafufua Eutiko. Bwana Yesu asifiwe. Karama tunaweza tukapewa vipawa na Mungu visitusaidie sisi, kwa sababu Mungu anapotupa sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yenu. Hamkuwahi kusoma kwamba Musa alivusha watu wakaenda nchi, alafu yeye akaishia njiani? Sio kwamba alienda motoni, ila aliishia wapi? Hakuiona Kanaani. Mungu akamchochonyesha ile Kanaani, akamwambia ile pale. Lakini shetani anawajaza akili ya kwamba huyu anakuombeaje kuponywa, yeye mwenyewe ni mgonjwa, mtoto wake mwenyewe ni mgonjwa. Kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa watu wake, na sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msituchukulie poa watumishi wa Mungu, mjipendekeze kwetu. Tuna mambo ya kiroho. Haleluya. Ukisoma ile Matendo 3 kuanzia mstari wa 5, wakati wanaenda kusali Yohana na Petro, Biblia inasema yule kiwete aliyokuwa amekaa pale hekaluni anaombaomba miaka yake yote, Petro alimwambia jambo moja tu, mimi sina fedha unazozihitaji, ila nina kitu cha pekee nitakachokupatia. Kwa jina la Yesu, simama uende. Sikia, jamaa alikuwa hekaluni. Usizani tu kitendo cha jamaa kukaa hekaluni sio kwamba tu alikuwa tu amekaa hekaluni kwamba alikuwa tu ni ombaomba wa mtaani. Alikuwa ni mtu wa kiroho wa kanisani, ila kwa sababu ya shida zake ndio maana alikuwa amekaa kwenye mlango wa uzuri. Lakini mara hii anapewa kitu cha kipekee na mtu ambaye ni Petro. Petro, kumbuka, alimsaliti tu Yesu juzi juzi kati, maana huo ndio ulikuwa muujiza wa pili wa Petro hapo. Juzi juzi kati amemsaliti Yesu, anapata miguu kutoka kwa watumishi wake. Nyakati 2:20-20 umesema mwaminini Bwana mtathibitika, waaminini watumishi wake mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio neno la Bwana. Bwana atubariki.